Sitakunywa hiyo dawa. Na Moi akaniambia umesema kweli, because mimi nazungumza ukweli. Ndio alienda akatafuta Kihika Kimani. I'm saying the history and your Excellency, you know this. Na watu wa Kenya wanajua hii ikisema what I'm saying. Akatafuta Kihika Kimani. Yuko chairman wa KANU, Kihika ni wa DP, lakini kwa sababu ni mtu wa kutaka pesa, alikuwa anapenda pesa sana Kihika. Akakuwa engaged. Sikiza sana, sikilieni sana. Mimi nikakataa matusi. Kihika akakuwa engaged na yako DP na mimi niko KANU. Hakuwa ni kama yeye anaongoza mikutano ya KANU. Kazi yake ilikuwa kutukana Njenga Karume, kutukana Kibaki na watu wa Central. It is in the clip, I'll get you the clip. Ama wale mnasikiza mtafuta hizo clips. Akatukana Njenga Karume, Kibaki, watu ya milima mbaya sana. Na Moi was enjoying that. Alikuwa tu anacheka. Akawatukana, but they did not come in KANU. They said yes, die. Na hawakukuja KANU. Until Kibaki, Kihika died. Very miserable life. He died. Wale walimtumia wote, Moi na watu wa Rift Valley wote wale walimtumia. Nobody came in the funeral. Hakuna. Na mimi nimwambia wewe, wacha matusi ya watu ya Central, kwa sababu hawa ndio watakuzika. Sometimes nasema kama mtabiri, na mnaangalia muone ile mambo tunasema ni kama kutabiri, natabiria nyinyi. Msisahau, msikuwe kama ndege ya kusahau. Nobody came in the funeral of Kihika Kimani. It was only me as a young person being KANU nilienda kuzika yeye, tukiwa na Profesa Karanja, na nikapembeleza sana Njenga Karume akakubali kukuja, nikapembeleza Uhuru sana, walikuwa watu wamekataa wakakubali kukuja. I want to give an example. Your Excellency, hiyo haikukataza Kibaki kuwa president, hiyo haikukataza mambo yale tulikuwa nataka kuachieve iwe achieve. I'm telling you that, Your Excellency, because the problem you have wewe mwenyewe sasa, wewe uko na agenda na project na dream yako ile you dream you want to do in this country. You had a dream. Lakini sasa ukipia watu kama Kimani Ichung'wah anakuja hapo mbele, anakuja anasema, na ni kwa watu wengine Bungoma, anaenda kutukana nini Natembeya, na anasema hivi, nikumbushe Your Excellency, kama hukushika mzuri, anasema hivi ati wewe Natembeya na hiyo serikali mlikuwa naye past government, hii ndio mlikuwa naua watu na kupeleka watu Yala River. I want to ask you, Your Excellency, when he says that Kimani as is in front of you, na wewe ulikuwa kwa hiyo serikali na Uhuru alikuwa kwa hiyo serikali, Natembeya anatukana ama ni wewe anatukana ukiwa na Uhuru na mko pamoja sasa, ni nani? Na hata yeye alikuwa kwa serikali gani? Sasa the question, ni Natembeya anatukana ama ni wewe Your Excellency kwa sababu ulikuwa deputy president, ama ni Uhuru kwa sababu ulikuwa president, sasa mko pamoja na hata yeye? What I'm trying to say, unakuja na watu ambao hawajijui, even they don't know the statement of what the statement they are giving. Let me tell you, Your Excellency, tuliomba kura na wewe kwa unyenyekevu. Even this vote ile iko mbele ya Wanakenya, wengine wakisema mpaka wataiba kura, lazima sijui uende miaka ngapi. Although you said you are not interested with that, and I was happy for that statement, kwa sababu Mungu ndio hupeana. Lakini kama hiyo ndio watafanya na wanataka tena wawe wakuwekea mzigo ya wewe kuomba kura, wanaenda kuomba ile watu walitukana, how will it work? Maalim wanasema kama ni yeye apate nguvu, angekuwa anaua Gen Z 500 every day. And you have heard that, Excellency. Juzi anawatukana ati kiti ni ya mama yako ama ni ya, this language ile watu wanaongea na wako kwako hapo mbele. Then they are making The government to lose nini? To lose structure on the ground kabisa. Wanafanya serikali inakuwa watu wataki kusikia mambo ya serikali. It's just because of the surrounding. Na hao watu wote wako mbele yako. Let me tell you properly, maybe you have not worked on this, kuangalia ni nini. Maalim anajua ako na shida and I'm sure ako kwa list ya ICC kwa sababu ya ile structure na matusi yaliyo sawa. Atajibu njia ya kuua youth kwa sababu ako kwa serikali. So baada ya kuona alifanya makosa, sasa anatafuta njia ya kujitetea. Nione mtu mwingine akiwa mbele yako pia akiongea, KIMANI ICHUNGWAH. Why don't you tell them, niambie Kimani, kama unataka kunisaidia hiyo mambo nazungumza, enda Kiambu, enda Nyeri, enda Murang'a, uongee haya mambo. It's just a sycophant. Natafuta tu ile kitu wataweza kukula na ile wataweza kudanganya wewe wapate nafasi ya kuiba. Hakuna kitu kingine wako naye. Hiyo ni moja. Kuna huyu jamaa mwingine wa Tiaty, MP wa Tiaty. MP wa Tiaty amekusumbua na unajua alikuwa na fund mpaka na pesa ya CDF kununua bunduki watu ya kwake wauane. It is open, it is in the record, it is with the police the file. Everybody knows that.